Amen.
Jamani ndugu zangu, kwanza hapa napenda kuongea kwa furaha. Kwanza namshukuru Mungu hapa nilipo nimechangamka.
Amen.
Wakati wote ukilikuwa ukinikuta mimi hata nyumbani nafanya shughuli zangu, lakini nakuwa ni mnyonge Mingi sana.
Ni mnyonge. Ndio.
Mashahidi hapa hapa pia wapo wanaonifahamu kwamba nilikuwa na hali gani.
Jamani, kuna mtu anamfahamu hapa? Yupo anamfahamu, weka mikono juu. Wow, wow. Asante sana. Mashahidi wapo hapa.
Lakini siku ya Jumanne,
Siku ya Jumanne.
Jumapili nilikutana na mama mmoja anaitwa Mama Kulwa.
Ndio?
Alinikuta nikiwa na hali mbaya sana, nimevimba miguu kuanzia kwenye nyayo mpaka huku juu.
Ndio.
Yule mama kweli alinionea huruma sana. Baada hapo kuna kitu akaniambia.
Ehe.
Akanieleza habari za hapa.
Akakueleza habari za hapa.
Ndio, ilikuwa ni siku ya Jumapili.
Ndio.
Siku ya Jumatatu nikaulizia, nikatoka Jumanne wanakutana pale nyumbani kwako.
Oh, pale nyumbani kwangu Jumanne kwenye fellowship ile.
Kwenye somo. Ndio.
Ndio.
Ukweli nilijiuliza nitafikaje pale, kwa sababu kutembea siwezi, miguu imevimba, naumwa, lazima nikilala ikifika saa 10 au saa 9 nimeze dawa ili kusudi asubuhi niweze kufanya kazi. Siwezi kufanya kazi bila kumeza dawa.
Huwezi kufanya kazi bila kumeza dawa.
Siwezi kufanya kazi yote bila kumeza dawa.
Wow.
Kila wiki mbili natumia dawa za shilingi 52,000. Kwa mwezi dawa za shilingi 140,000 natumia hivyo.
Kwa kila mwezi.
Nikiwa na matatizo ya sukari, moyo, presha, vidonda vya tumbo.
My God. My God.
Lakini sasa ilipofika ile siku ya Jumanne ambayo nimeamua kuja hapo nyumbani, nilijiuliza nitafikaje, kwa sababu nilikuwa bado naumwa.
Ndio. Ndio. Unajiuliza.
Nikampata mama mmoja ambaye ni muumini hapo hapo kwako.
Ndio.
Nikamuomba akaniombea.
Ehe.
Akaniombea kweli niliweza kutembea pole pole, maana nilitumia kila njia. Aidha kama hata kuna usafiri niweze kuchangia nauli inilete pale kwako, na sio mbali kutoka kwangu, lakini kwa siwezi kufika.
Wow.
Lakini yule mama aliniombea, nilikwenda pole pole nikafika hapo kwako.
Amen.
Nikakutana na mtumishi pale.
Akakutana pale mtumishi.
Aliniombea.
Mchungaji Amani pale.
Aliniombea yule pale.
Amen.
Nilipokuwa naenda, shahidi mtu nilikuwa naenda naye, kutembea nilikuwa siwezi.
Ehe. Ndio.
Lakini nilipotoka pale saa ya kurudi, nilikuwa namwacha nyuma, mimi natangulia mbele.
Ndio. Unamwacha nyuma, unatangulia mbele.
Kwanza katika maisha yangu yote siwezi kusimama zaidi ya dakika 5. Lazima nitafute kitu nishikie au niegemee. Lakini namshukuru Mungu hata siku ile nilikuwa naombewa, moja nilisimama nikapiga mpaka na mark time na akaniombea nikiwa nimesimama.
Ndio. Wow, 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 wow. Wow.
Kwa hiyo nasema nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwanza wale wote ambao walioniwezesha kufika hapa. Mwenyezi Mungu awabariki na Mungu aendelee kuwabariki. Na mimi pia naendelea kuwapa na wengine ushuhuda ili waweze kufika hapa.
Amen. Amen.
Ila sitaweza kuondoka hapa bila kitambaa cha kwangu mimi na cha mume wangu nyumbani.
Hataweza kuondoka hapa bila kitambaa cha upako cha kwake yeye, lakini na cha mume wake. Mama, naomba nikuhakikishie, mimi ndio Prophet Masaki, na mimi nakuhakikishia juu ya afya yako leo. Tuko sawa sawa. Utatoka hapa ukikimbia kama mtoto wa miaka 12 namna hiyo. Yaani leo hapa namaliza kila kitu hapa. Kila kitu ambayo imekuwa inatumia madawa zaidi ya 140,000 kwa kila mwezi. Sasa leo bila shilingi moja hapa unaponywa bure, unakwenda kwa amani. Leo tutamaliza hapa. Mungu akutunze sana. Baadaye nitamaliza kazi yako. Amen. Amen. Simama tena.